Kwa hiyo tunakuja mbele zako tukitamani sana kwamba uridhie kutuhudumia tena, uridhie kutuondoa katika hali ya mazoea, uridhie kufungua fahamu zetu tukujue na tukuelewe, uridhie kutengeneza uhalisia wa yale tuyanenayo tuyaombea mbele zako Bwana Mtakatifu. Yasiwe katika hali ya kuzoea, yasiwe katika hali ya kufikirika, lakini yawe ni mambo ambayo Bwana tunapoyaona katika roho tunaona katika uhalisia, na hivyo tunayaomba katika imani kubwa, kwa sababu tunayaona katika roho. Baba uliye mwema, tunajua ulisema kwamba hatuwezi kuomba wenyewe mpaka Roho Mtakatifu awe ametusaidia, kwa sababu anatusaidia udhaifu wetu. Najua yuko mahali hapa Bwana, naomba umwachilie ili ya kwamba atusaidie udhaifu wetu Bwana. Tusiombe kama wapigao ngumi hewa, lakini tuombe kama watu ambao wanaomba maombi ambayo kuna mahali yanaenda na kuna jambo linaumbika kwa kadri tunavyoomba. Tuomba ndivyo iwe jioni leo Bwana. Tuombe utujalie kuomba katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atupe neema, na hata tunaposikia neno lako tusaidie Mungu wetu tuweze kusikia katika ufahamu ulioponywa, uliogangwa, uliotengenezwa, uliohuishwa, unaoweza kuyafahamu mambo ya kimungu ambayo yanafasiriwa kwa namna ya rohoni na kutambulika kwa namna ya rohoni. Tusaidie kuyatambua katika namna ya rohoni, Mfalme, katika jina la Yesu. Tia ndani mwetu nia ya Kristo ambayo inaweza kutusaidia kuyaelewa mambo ya rohoni. Mimi naomba nijisalimishe mbele zako, ikupendeze kunitumia, ikupendeze kunitilia neno lako katika kinywa changu, niseme kwa ajili ya kanisa na kwa ajili yangu mwenyewe Bwana. Niombe ya kwamba rehema zako nyingi zituatamie Bwana, tusipitwe wala tusiachwe wala tusisikie yale uliyosema katika kitabu cha Mathayo ya kwamba wengine watatazama wasione, watasikiliza lakini wasisikie, ili ya kwamba wasije wakaamini kwa mioyo yao na wakaongoka nikawaponya. Ninaomba ukapate kutusaidia, tukisikia tusikiliza tusikie, tukitazama tuone, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Mnaendelea vizuri na maombi? Kila mtu anaendelea vizuri? Unaona kuna mahali unakwenda, kuna hatua unapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Wapo watu wanafuatilia vizuri kwingineko pia, nao pia wanafurahia kuendelea kuungana nasi katika maombi. Wako watu wako maeneo tofauti tofauti wanaungana na sisi katika maombi haya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Haleluya. Naomba twende katika kitabu cha Wafalme wa Pili au kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 6 mstari wa 18 mpaka mstari wa 23. Amen. Nadhani nimebadilisha. Ni mstari wa 8 mpaka mstari wa 17, samahani. Mstari wa 8 mpaka 17, sura hiyo hiyo. Biblia inasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala.
Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambia kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na majeshi na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira ule mji pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi umfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Mathayo sura 13. Wangapi walisoma Mathayo sura 13? Nisema kila mmoja atasoma kwa kote yake mwenyewe. Kila mmoja nisema kila mtu asome haya kwa muda wake mwenyewe. Wangapi walisoma? Wengine hamkusoma. Haya. Mstari wa 10 mpaka mstari wa 17. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mfano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mfano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, wakisikia hawasikii, wala kuelewa. Na neno la nabii linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye mamlaka na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Bwana wetu Yesu asifiwe. Haya maneno ni maneno makubwa sana, na mimi naomba Mungu atusaidie tuyaone na tuyasikie. Kwa sababu ya muda hatutatoa nafasi ya ushuhuda, lakini nataka niseme haya maneno. Ni mwendelezo wa yale nilikuwa nimesema jana. Jana nisema Mungu atupe nguvu ya kuona, kuona maono makubwa. Kila kitu kuanzia maisha yetu wenyewe tuyaone, upate maono ya kwako mwenyewe, kitu tunaita vision about yourself. Yaani wewe mwenyewe ukijiona, usijione kama alivyosema tunajiona panzi. Kwa sababu unaweza kujiona, yani unaweza kuwa na maono kwa ajili yako mwenyewe, maono juu yako mwenyewe, vision about yourself. Hallelujah.
Watu walienda wakajiona. Walipojiona ni watu kabisa, wana miguu miwili, wamesimama wima. Haleluya. Kila kitu na uso ni wa kibinadamu. Lakini wakajiona, wakasema wale watu walituona sisi ni panzi na sisi pia tukajiona, au ni kinyume chake, tulijiona mbele yao kuwa panzi na wao ndivyo walivyotuona. Haleluya. Sasa ukijiona panzi huwezi kufanya mtu akuone mtu. Lazima waone panzi kwa sababu wenyewe wameshajiona panzi. Haleluya. Na Biblia ikasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa lazima mahali pa kuanzia pawe maono yako mwenyewe kuhusu wewe mwenyewe. Wewe ni nani? Unajiona nani? Una maono madogo au makubwa kiasi gani kuhusu wewe mwenyewe ni nani? Yote utakayofanikiwa kuyafanya ni matokeo ya maono juu yako mwenyewe. Nilikuwa ninawaambia watu wa media, hizi ndio quotes za kuchukua. Unaweza kutengeneza nukuu za maneno kama haya yakawafaa watu wengi kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unavyojiona wewe ndivyo inavyotengeneza ukomo wa mambo unayoweza kuyafanya. Huna uwezo wa kufanya mambo yanayopita maono yako kuhusu wewe mwenyewe. Panzi anafanya mambo ya kipanzi. Sawa? Kuna mwingine walimuita kale ikulu, akasema mnamuita na mbwa mfu akale ikulu. Kijiona mbwa mfu utafanya nini mbwa mfu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mephibosheth. Wanamwambia njoo ukale mezani pa mfalme, mbwa mfu kabisa na mimi. Alijiona mbwa mfu. Kwa nini? Kwa sababu ni kilema wa miguu. Akajiita mbwa mfu. Na kweli walimweka ikulu. Siku moja kukatokea shida, mbona aligeuka na akafukuzwa. Siku moja kijana anataka kumpindua Daudi, Mephibosheth akageukia upande wa pili. Bahati nzuri mwenye kufanya mapinduzi akashindwa. Mephibosheth kama alishapoteza fursa, akarudi kula huko huko alikozoea kula. Sema amina. Maana alishajiona ni mbwa mfu, aende huko. Mungu akamuinua akajishusha, kwa sababu tangu mwanzo ndani mwake aliona mbwa mfu. Mtu ambaye anajiona wa chini siku zote, hata angeinuliwa atarudi chini. Atafanya namna yoyote arudi chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unajaribu kupelekwa juu unarudi chini, jaribu kupandishwa unarudi, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kwenda mahali asipopaona, na hakuna mtu anaweza kafanya mambo yanayopita anavyojiona mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inazungumza jambo la pili ambalo ndilo nalisema leo. Jana nilisema hilo la kujiona na kuyaona maono makubwa yanayokuhusu wewe na kanisa lako na kadhalika. Leo nataka tuseme kumuona Mungu katika ukubwa wake.
Jana tulikuwa tunaongea kujiona katika ukubwa wetu, leo tuongelee habari ya kumuona Mungu katika ukubwa wake, katika nguvu zake na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Stori hiyo inaongelea watu wawili. Mmoja anaitwa Elisha, sore, mwingine jina lake alikutajwa, anaitwa mtumishi. Sema mtumishi. Wanaishi pamoja, nyumba moja, wanachukula chakula pengine kimoja, wanatembea pamoja. Anakwenda Elisha na mtumishi anaenda. Haleluya. Lakini ni watu wawili wanaoona Mungu kwa namna mbili tofauti, wanaoishi pamoja, wanaotembea pamoja, watu wawili, lakini mmoja anamuona Mungu kwa namna nyingine na mwingine anamuona Mungu kwa namna nyingine. Na watu hao wakakabiliwa na jambo moja, wakakabiliwa na uvamizi wa Washami. Tukio moja likawapata wote kwa pamoja, wamezingirwa na Washami. Mmoja anaona Washami na utisho wao, mwingine anaona Mungu na ukubwa wake. Wako pamoja, wanaishi nyumba moja, wamezingirwa kwa pamoja. Mmoja anaona Mungu katika ukubwa wake na mwingine anaona Washami katika ukubwa wao. Haoni Mungu katika vita ya Washami. Jina la Yesu libarikiwe. Washami wamewazingira. Sitaki kurudi kwenye ile story, mnazijua hizo story. Ilianzaje Washami mpaka wakaja hapa? Mimi naanzia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Washami wamekuja kuwazingira. Wametumwa kumchukua Elisha kwa kuwa anawaharibia mambo yao. Wamekuja kumteka tu, wamchukue mzima mzima. Wamemzingira. Kumbe wanatoka Shamu, Elisha anawaona. Hawaoni peke yao, anawaona na wanaokuja nao. Maana anasema walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Maana si majeshi ya Shamu tu yalikuja, kuna waliokuja na majeshi ya Shamu. Hao wako kwenye ulimwengu wa roho. Hao hawaonekani kwa macho. Kwa wakati mfalme anawatuma nendeni, wanaanza kuja, kuna kikosi cha mapepo kitakachowapaka. Si sasa nao wanaita upako au wanaita nini? Sisi Roho Mtakatifu akitufunika tunasema tuna upako. Sasa kule wakifunikwa na zile nguvu, si wanazihitaji. Haleluya. Maana nikisema upako nitakosea. Upako ni wa Roho Mtakatifu. Jina la Yesu, asante umenisaidia. Haleluya. Wakati wanakuja kukamata Elisha, kuna jeshi la mapepo limeambatana nao ili wakitaka kufanya kitendo liwapagae watekeleze tukio. Maana bila kupagaliwa wanaweza asiwe na nguvu ya kutekeleza hilo tukio. Kwa mapepo ya kutosha yakaambatana nayo yatakayowapagaa kuwasaidia kufanya tukio. Jina la Yesu libarikiwe. Elisha anawaona wao na mapepo yao yaliyoambatana nao kuwapagaa ili wamtese Elisha bila huruma, wambebe mzobe mzobe kama tunavyosemaga, miguu juu kichwa chini, mpaka amfikishe Shamu. Na mateke na ngumi na nini, ni lazima kuwe na mapepo.
Na wasingempeleka polepole. Si unaelewa? Usifikiri angempeleka polepole. Wangempeleka na mateke na ngumi na kuburuta na kuchana nguo, isingekuwa vyepesi. Na yale mapepo yalikuwa yamekuja kwa shughuli hiyo ya wapagae kwa ajili ya kutekeleza jambo hilo. Kumbe wao na mapepo yao Elisha anayaona. Jina la Yesu. Ndio maana mimi nawaeleza. Yaani ukiishi kiwoga woga, wataniroga, si watanifanyaje, nikitoa ushuhuda nitaanza kuingia kwenye vita, nikiomba sana vita vitakuwa vikubwa. Wewe huna unachojua. Huna unachojua. Unaonaga Washami tu, wala huonagi Mungu. Ambia jirani yako, unaona Washami, unaona Mungu. Jina la Yesu. We ni mtumishi. Unaona tu Washami. Mapepo yale ni kweli yapo, kama nilivyowaambia juzi. Utakuwa umekamata mafundisho potofu ukianza kufundisha kwamba unaweza kutengeneza ulimwengu usio na vita vya kiroho, ulimwengu wa kwako wa kiroho usio na vita vya kiroho. Hilo ni fundisho potofu, kwa sababu haipo hiyo, haipo hiyo. Labda tu ukitaka usiwe na vita vya kiroho uache wokovu. Tunaona pamoja? Ukitaka usiwe na vita vya kiroho acha wokovu. Sasa wengine wanataka ili wasiwe na vita vya kiroho wanaacha maombi, wanasovu sasa. Haleluya. Hapo wanatatua. Haleluya. Ili wasiwe na vita vya kiroho wanaacha kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Na Zaburi inasema nitakutangaza katikati ya makutano. Haleluya. Nitakutaja Mungu wangu katikati ya makutano, nitakusema. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Elisha anaona mapepo yao yanayokuja kwa pagaa, yamejiandaa, yatampiga Elisha, yatamfanyaje, yatamruta, yatamchania nguo, yatamfanyaje. Yamejiandaa na wanajeshi wamekuja, hawajui wamesindikizwa, kumbe mapepo yanaelewa shughuli inayoenda kufanyika. Elisha anayaona, ametulia, hana wasiwasi, analala usingizi wake vizuri, anajua haya na ya mudu, haya na ya mudu. Kuna raha ukiishi hivyo. Unaona sarakazi za shetani na wajumbe wake na watu wake na nini na nini, unakaa unakunywa chai, unasema endeleeni tu, mimi na wamudu. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Na wamudu. Mtumishi wake asubuhi, yeye hajaona chochote, anatoka nje nakuta wamezingirwa kila kona. Akarudi ndani mbio na makelele. Sema makelele. Sema tena makelele. Unawashirika hata akiona kajitu kadogo, makelele. Makelele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wangu tunafanyaje? Bwana wangu tumeisha. Bwana wangu tumezingirwa. Tunafanyaje Bwana? Akamwambia tulia, kunywa chai kwanza. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu wakati we unaona Washami, mimi naona zaidi yako. Naona na mapepo yaliyowasindikiza. Wewe unalia tu kwa sababu umeona Washami. Mimi sio Washami tu, hata mapepo yaliyowasindikiza, mengine yana mikia, mengine ya masikio marefu kama ya punda, yote nayaona.
Jina la Yesu libarikiwe. Lakini walio pamoja nasi, sema walio pamoja nasi. Hivi kuna watu wanaamini Mungu yuko pamoja nao, niko nao kwenye maombi haya. Kuna watu wamo humu ndani ya jengo hili wanajua Mungu yuko pamoja nao. Wanajua ulinzi wa Mungu unakaa pamoja nao. Wanajua neema ya Mungu iko juu yao. Wanajua kibali cha kimungu kinaishi nao. Wanajua mafuta ya Roho wa Mungu yanakaa juu yao. Wanajua mamlaka ya Kristo yanaishi pamoja nao. Kuna watu wanajua jambo hilo. Haleluya. Haleluya. Elisha nasema unaongea Washami, mimi naona mpaka na mapepo. Lakini jeshi la mbinguni lililo pamoja nasi, wala idadi hawakaribiani. Waachilia mbali nguvu, nguvu hiyo inaeleweka, hawakaribiani. Lakini hata idadi tu, tuna malaika wengi wengi. Idadi ya hao uliowaona na mapepo yao ukiwajumlisha pamoja bado ni wachache kuliko malaika waliotuzunguka. Malaika waliotuzunguka ni wengi mno. Mimi kuna watu walishaniambia Gilgali haitakuwepo, Gilgali itafutwa, Gilgali ni hamjui mnayemwambia. Unajua watu wa kutishwa sio kama mimi. Haleluya. Itafutwa, itakuwaje? Labda hujui unamwambia nani, sio mimi. Mimi najua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inawezekana ukanize vitu vingi sana, lakini inawezekana kuamini Mungu sinizidi. Namwamini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namaliza kula, namaliza, nasikia haitakuwepo, itakufaje, itakufaa, utakuwaje. Halafu naenda nakula ndizi, na hivi ninavyopenda ndizi. Haleluya. Naenda nyumbani nakula ndizi, na kunywa chai yangu, nalala usingizi wangu salama na nenepo, wala siwezi kukonda. Nakonda kwa sababu gani? Kwa sababu umenisonga songa, ukaweka maneno, ukaweka vitisho, ukaweka vurugu zote, alafu mimi nikonde. Huyo ni mwingine. Na kwanza hata siyafikiriaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Naishi. Najua Mungu atapangua. Mungu atapangua. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja siku moja akanipeleka mahali fulani, sasa akasema maneno gani? Siku moja akaitwa. Bwana, wewe sio Mtanzania. Wewe sio Haleluya. Wewe sio Mtanzania, wewe si unatakatisha hela, wewe si nini, maneno mengi. Masaa wakaniweka hapo masaa. Nikazungumza, nimenyoka maneno yangu. Unajua makesi kama hayo huwa kuachia yake. Kesi za aina hiyo huwa haziwi na dhamana. Nikasema maneno yangu yamenyoka. Wakaniambia nenda kalete vielelezo. Yaani kupata tu hiyo huwezi kuipata. Jina la Yesu libarikiwe. Baada ya siku mbili nikamwambia baba askofu, wewe huna shida. Wewe ni Mtanzania mwenzetu. Na dini yako ni halali kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Mungu alivyo ajabu, Natoka pale tu nikamjua na aliyepeleka na majina. Nikaenda nikawaambia wale jamaa walionitia msukosuko, nikamwambia yule kiongozi wa timu, nikamwambia nimeshamjua ni fulani, amesema 1 2 3. Haleluya. Siku nyingine tukakutana, kaniambia nilimkutana, walikuwa wawili, mmoja amekimbia, mwingine nimemtia msukosuko kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, hebu jaribuni kumjua Mungu. Jaribuni kumwamini Mungu kwa ukuu wake. Jaribuni kuacha kulialia. Siku moja jikaze, sema silii kwa jina la Yesu. Nasimama na mjua Mungu nayomwamini. Siogopi, sitetemeki. Utaona Mungu anavyopangua vitu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa wakaja wale jamaa, Elisha akamwambia Bwana, mfumbue macho. Shida sio Washami, shida ni uwezo wa kuona. Kanisa ndio maana kasema hii ni agenda leo ya kuombea. Mungu atusaidie kuona Mungu aliye upande wetu. Kama unaishi maisha una hofu Mungu hayuko upande wako, hilo ni swala lingine. Fanya matengenezo. Kama wasiwasi wako ni kutokuwa na Mungu upande wako, hilo ni swala lingine, na mimi nakushauri jioni leo ufanye matengenezo, Mungu awe upande wako. Biblia inasema Mungu akiwapo upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani anaweza tena kuwa juu yetu? Tafuta Mungu awe upande wako, hilo tu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Anamwambia neno rahisi, anamwambia Mungu mfumbue macho aone walioko upande wetu. Tunalizwa kwa sababu ya kutoona walioko upande wetu. Tunalia kwa sababu hatujui aliye pamoja nasi. Hatuna uwezo wa kumwona katika nguvu zake. Hatuna uwezo wa kumwona katika uwezo wake. Hatuna uwezo wa kumwona katika uungu wake. Macho yetu yamefumbwa tusimuone. Na hilo ndio ombi tu. Nataka kupanua hema. Fanikiwa kumuona aliyeko upande wako, nguvu zake, uweza wake, baraka zake, neema yake, utukufu wake, ukuu wake. Muone tu. Watu wakamuuliza Yesu, nini kinatokea? Mbona ukikutana hawa jamaa unawapa mifano tu, mifano tu. Mingine tunahakia wanatoka hawajaelewa. Akasema ni kweli hawaelewi. So hawa jamaa macho yao hayaoni. Haleluya. Haleluya. Sasa mtu ambaye haoni, hata ukimwambia unamuonyesha nini? Mtu haoni. Mtu hasikii, hata ukimwambia unamsikilizisha nini? Haleluya. Akasema hao inabidi niseme kwa mifano kwa sababu hata ningesema wazi hawaoni. Hawaoni. Alisema wanakuwa kama wanatazama lakini hawaoni. Wanasikiliza kama kweli wako wanasikiliza, kumbe hata hawasikii. Na kinachodhihirisha wakisikiliza hawasikii na wakitazama hawaoni. Angalia namna yao ya kuamini. Hawaamini. Wangeamini wangeongoka. Kuongoka ni kubadilika, kile nilichokuwa nazungumza jana, kugeuka, kubadilika. To be converted ndio kuongoka. Kuconvert ni kutoa kitu kutoka hali fulani kuipeleka hali nyingine, ndio kuconvert. Kutoa shilingi ukaifanya kuwa dola ndio kuconvert. Haleluya. Kutoa sentimita ukazifanya kuwa mita ndio kuconvert. Tunakosa ndani mwetu nguvu ya kuongoka.
Kuwa converted, kuwa kitu kingine. Na kuna mahali Mungu hafanyi mpaka iwe katika fomu anayofanya kazi nayo, mpaka mtu abadilike kwa kwenye fomu inayofanya kazi pamoja na Mungu. Tunakosa kukua converted. Tunasikia sana, lakini uwezo wa kuwa converted, yani kubadilika, kuongoka. Biblia inatumia Kiswahili kinachoitwa kuongoka, kuwa converted. Anasema laiti wangefanikiwa kuongoka, ningewaponya. Nashindwa kuwaponya kwa sababu wakisikia hawasikii, wakitazama hawaoni. Ili wageuke waamini kwa mioyo yao, waongoke niwaponye. Kwa changamoto inakuwa kwenye kuongoka. Haleluya. Anayeongoka ndiye anakuwa na matokeo, anakuwa na nguvu. Mungu anafanya kazi pamoja naye. Ili Petro aweze kufanya kazi, Yesu alimwambia nimekuombea ili wewe utakapoongoka ndio utaweza kuimarisha ndugu zako. If you are not converted, you can not convert others. Yani kama wewe hukubadilika, huwezi kubadili wengine. You got to be converted kwanza wewe mwenyewe. Akamwambia Petro, unatakiwa uongoke, na mimi nakuombea uongoke ili usaidie kuimarisha ndugu zako. Shetani anataka wapapete kama ngano, lakini nimekuombea wewe, Mungu akusaidie ukaongoke, uweze kukamilisha ndugu zako, uweze kuimarisha ndugu zako. Haleluya. Kwa Yesu akasema hawaoni. Wangekuwa naweza kuona ningeshawaponya, lakini wanasikia hawasikii, wanatazama hawaoni. Kwa sababu hiyo mioyo yao haina uwezo wa kuamini. Na kwa kuwa haina uwezo wa kuamini, basi inabidi tu niwe nasema mifano. Haleluya. Akamaliza kwa kusema heri macho yenu kwa sababu yanaona. Ndicho nacholiombea kanisa leo. Heri macho yanayoona, heri masikio yanayosikia. Heri macho yanayoona, heri masikio yanayosikia. Akasema haya mnayoyasikia manabii waliokuwepo kabla yenu walitamani kuyasikia. Haya mnayoyaona manabii waliokuwepo kabla yenu walitamani wangeyaona. Kwa akasema heri ninyi macho yenu yanayoona, na heri ninyi ambao masikio yenu yanasikia. Mwambie Mungu akusaidie jioni leo. Naomba tumie dakika kama 20. Nataka tumalize kuomba saa 12:15. Tutakuwa tumejipa kama dakika 25 hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe na umaanishe kweli. Yaani hii inaongea sio mzaha. Haya maneno ni makubwa sana. Hebu maanisha. Maanisha huyu mtu anayeomba leo awe yule atakayeingia Januari. Kuna wakati tukiwa tunaomba unaona kabisa kuna mwamko mkubwa. Baada ya hapo sijui kitu gani kinatokea. Haleluya. Uwe yule atakayeingia Januari. Macho haya yaone. Tusimame.
Jesus. Shikora masaka. Rindaramo shakaya baba. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina. Naomba tusikie ujumbe huu ambao huyu mama anao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wakati nilikuwa hapo ninaomba, nimeona ninainuliwa juu na mkono mmoja hivi, nikaenda mpaka juu. Alafu wakati huo nilikuwa mimi nikiinuliwa, mimi nilikuwa nimeinama hivi chini, yaani mimi nainama tu. Alafu baadaye nikasema hivi, kwa nini mimi nainama chini na wakati nainuliwa juu? Nikasikia Mungu ananiambia ndivyo ulivyo, ninapokuwa na wainua, ninavyojidhihirisha katika matendo ninayowatendea, ndiyo njia ya kuwainua. Lakini nyinyi mnaelekeza mawazo yenu na nia zenu chini.